Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Najua ni wengi sana tulishtuka mara baada ya kumwona Paula Kajala akielekea shule, hususan kwenda chuo. Wengi hatukutarajia kabisa kwa hivi karibuni kushuhudia ama kumuona Paula akienda chuo. Maneno mengi sana yalisemwa, huku wengi wakitabiri kwamba hatosoma kwa sababu tunajua kichwa chake kilivyo. Wanasema maneno ya watu huumba, inasemekana bwana. Paula ni moto tena. Penzi lake na Rayvanny limemuingiza pabaya na kuonekana hawezi kuendelea na masomo. Ujauzito umetajwa humo ndani, lakini swali la kujiuliza ni vyuo vingapi watu wanasoma wakiwa wajawazito? Kwa nini yeye aondolewe kisa hicho? Rayvanny amehusika kwa namna gani? Je, ni kweli penzi linaendelea au ndo tayari limevunjika? Ungana nami sambamba kwenye hii video fupi sana nikikujuza na kukutolea majibu ya maswali yote unayojiuliza. Nikusihi tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele ili twende sambamba kabisa. Kwa kufanya hivyo utakuwa miongoni mwa wajanja wa kwanza ambao huwa wanapata video zetu bila kutumiwa link, moja kwa moja kwenye simu yako, moja kwa moja kwenye kompyuta yako, popote utakapokuwa inaingia moja kwa moja. Ndugu mpenzi mtazamaji, najua wengi tunafahamu juu ya mahusiano ya Rayvanny pamoja na Paula mtoto wa Kajala. Ni watu ambao mahusiano yao yalipamba moto sana mapema mwaka huu mara baada ya Rayvanny kukaa nje ya mahusiano kwa muda mrefu sana. Tunajua Rayvanny ni mzazi mwenza wa Faima, na Faima hakuweka wazi na wala hakuthibitisha kwamba yeye ameshaachana na Rayvanny, jambo ambalo alikuwa anatafsiriwa kwamba ni mtu ambaye anateseka sana na kumkosa Rayvanny. Mapema mwanzoni mwa mwaka huu kumekuwa na drama nyingi sana. Ikumbukwe, ni kurudishe nyuma kidogo, kipindi ambacho Harmonize alikuwa na mahusiano na Kajala ambaye tunajua kabisa ni mzazi, mama mzazi wa Paula. Mahusiano yalienda yenye furaha sana, yenye nguvu mno, lakini bado yakaendelea kuwa na changamoto kubwa sana, hususan kipindi ambacho tunajua mastaa bwana, mastaa huwa wanakuwa na mambo yao mengi kabisa. Sasa jambo kubwa lilokuja kuzuka ni kwamba tukasikia Harmonize hawako tena na Kajala. Lakini kipindi Harmonize akiwa na mahusiano na Kajala, Rayvanny aliwahi kuvujisha picha ama video ikimuonyesha yuko faragha na Paula, jambo ambalo Kajala lilimfanya azungumze maneno mengi sana kwamba yeye ni mnyonge na atashtaki. Of course walienda mahakamani, and I mean kituoni, na Harmonize alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walimsindikiza mpenzi wake. Stories zikazidi kwenda, baadaye ikaonekana Harmonize tena alikuwa anamtongoza Paula kwa maana ya kula mama na mtoto, kuku na mayai. Jambo hili lilimkasirisha Kajala na kwenda mbali zaidi, ambako Rayvanny ndiye ambaye pia naye alivujisha hizo chats ambazo zinaonekana Harmonize alikuwa anachati na Paula, jambo ambalo lilizua pia maswali mengi sana kwamba ni kwa nini Harmonize ameamua kufanya kitu kama hiki, kwa nini Harmonize ameamua kufanya kitendo kama hiki. Na huu ndio ukawa mwanzo wa Rayvanny pamoja na mpenzi wake Paula kuthibitisha ama kuweka wazi juu ya mahusiano yao. Sasa mambo yakaenda sana mpaka kipindi ambacho Paula anatimiza umri wa miaka 19 akiwa kama mtu mzima, ndipo ambapo waliamua kuanika wazi mahusiano yao. Jambo hili lilionekana kumuumiza sana Faima. Faima ni mtu ambaye alikuwa akiumia na muda mwingi sana alikuwa na post video ambazo zinamuonyesha kabisa yuko stressed, na juzi kati tu katika mahojiano fulani aliyoyafanya na kituo fulani hapa nchini Tanzania alithibitisha kwamba kuondoka kwa Rayvanny ilimuumiza sana na inamuumiza, lakini anasema anamwachia Mungu na anasema asante kwa kuwa Mungu ndiye ambaye alimleta katika maisha yake na ndiye pia ana uwezo wa kumchukua.
Hivyo pia alimleta katika maisha ya Faima na akamuondoa. Sasa sakata si story hiyo bwana ya kina Faima, ni kwamba hapa kati tunajua kabisa alipelekwa chuo huyu mtoto Paula kwa ajili ya kwenda kusoma, alipelekwa nje ughaibuni kabisa, chuo ambacho kina Baba Levo amezungumza sana kwamba Rayvanny analipa mamilioni ya pesa kwa ajili ya kumsomesha Paula huko nje. Sasa ameonekana na mapicha kibao, akipiga mapicha huko nje, misele mingi na bata za kutosha, jambo ambalo wengi wanasema inasemekana hata chuo hasomi, na wengi walimtabiria kwamba kumpeleka chuo Paula ni kupoteza muda kabisa, kwa sababu pia hatosoma. Ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limezua maswali makubwa sana, kwa nini asisome? Sasa inasemekana pia kipindi anaondoka tayari alikuwa na ujauzito wa Rayvanny. Kwa hiyo hawezi akaendelea na shule huku akiwa na ujauzito, kwa sababu tunajua Paula ni mtu ambaye ni mtu wa bata na ni mtu ambaye anapenda mahusiano sana yake yawe public, lakini pia muda mwingi afurahi na mpenzi wake. Sasa juzi tu Rayvanny naye aliweka post akiandika I missed you wife, akiweka post ambayo inamuonyesha yeye akiwa na Paula na kuandika amemkumbuka mke wake. Sasa hili jambo pia lilizua maswali mengi sana kwamba ina maana tayari Rayvanny na Paula ni watu ambao tayari wanaenda kuwa mke na mume, na Paula bila hiana na akapita na kujibu kwamba I missed you too husband, ambao ni tayari kwamba ina maana hawa watu wamemisiana. Sasa wabongo bwana na wafuasi wao wengi wamekuja kwamba je, kama mapenzi ndo yako namna hii, kuna shule kweli? Sasa ni taarifa ambazo bado hazijathibitika kwamba ni kweli Paula ana ujauzito, na kama ana ujauzito, je, atafanikiwa kusurvive, yani kupambana na misukosuko yote ya ujauzito huku mama watoto ama I mean baba watoto wa ujauzito huo akiwa mbali naye? Ni jambo ambalo pia wengi wanajiuliza. So mimi na wewe ndugu mpenzi mtazamaji, tunatakiwa kusubiri na kujua nini kitatokea na anasomea kozi gani huko. Paula bado hawajaweka wazi, japo mwanzoni kulikuwa na dalili ama na tetesi ambazo anasema Paula anaenda kusomea udaktari, ni kwamba anapenda kwenda kusoma mambo ya afya. Sasa tunasubiri, je, au kwa alikoenda anasoma afya gani? Of course ameenda kwenye chuo ambacho si cha kijinga, si chuo cha kitoto, ni chuo ambacho thamani yake ni kubwa zaidi, lakini ni chuo ambacho kinatambulika duniani kwa taaluma. Sasa nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Wewe pia kama mfuatiliaji na mpenzi ama mwanaburudani, tunajua kabisa hizi issue za burudani nawe unazifuatilia. Acha comment yako hapo nasi tutapita nayo moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine ambapo tutakutana kwenye YouTube channel yako hapa hapa unapopata burudani muda na wasaa wowote ule. Usiache kusubscribe pamoja na kulike kwenye video zetu moja kwa moja, lakini pia kubonyeza alama ya kengele baada ya kusubscribe ni jambo la msingi sana, pia kushare na ndugu jamaa na marafiki. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa, nikutakia ufuatiliaji na usikilizaji mwema. Chao.